Jumla ya pisi 279 za taulo za kike za Soft Care zimetolewa na mbunge wa viti maalum Sophia Mwakagenda kwa wanafunzi wa kike 279 wa shule ya sekondari Tukuyu. Akizungumza na wanafunzi wa shule ya sekondari Tukuyu, Mwakagenda amesema kuwa ameamua kugawa taulo hizo kwa wanafunzi wa kike kutokana na kushindwa kuhudhuria masomo yao wakati wa hedhi kutokana na kukosa taulo hizo.
Taulo hizi labda kipekee nizungumze kwa ajili ya ndugu zetu wa Dokea ambao wao ndio waliotusupport. Tuliweka pambano la ngumi na waziri mkuu akitusaidia, ndugu zetu hawa wakatupatia pisi 20,000 na lengo letu lilikuwa ni pisi 40,000 kwa ajili ya watoto wa nyanda za juu kusini, mkiwemo na nyinyi. Sasa leo tumeanza, ndio tunatoa kidogo kwa sababu target tuliyopata haikuwa kubwa, na shule ziko zaidi ya 300 zenye wasichana wanaohitaji taulo hizi, na shule hizi nyingi ziko vijijini. Kwa hiyo sisi tumeona nyinyi mko mjini, angalau hata mkienda Tukuyu stendi, mkienda kununua mkanunue za aina hii, kwa sababu hizi ndizo bora ambazo hao watu wetu wametupa kwa kuanzia. Kwa hata sasa ukiwa kwenye siku zako unapoenda kununua, usinunue kampuni nyingine, ununue kampuni yetu waliotusupport. Tutawagaia pakti moja kwa moja angalau mwezi mmoja tu tuweze kukusaidia kusogeza siku zako.
Afisa msimamizi wa masoko kutoka kampuni ya Duicare amesema kwa ushirikiano na mbunge wa viti maalum wamekabidhi taulo za kike zenye thamani ya shilingi 1,104,000 ili kutatua changamoto ya watoto wa kike kukosa masomo kutokana na hedhi.
Ili kutimiza ndoto yako inakubidi usome kwa kujiamini, usome kwa uhuru na uweze kuhudhuria masomo na vipindi vyote wakati wote wa masomo yako vizuri. Kwa maana hiyo basi, mama amesema anatoa kidogo hichi cha kukuvusha angalau mwezi mmoja kukustiri, lakini ni jukumu lako pia kuhakikisha basi kwa wakati mwingine utaenda kuchukua soft care kwa ajili ya matumizi ya kwako binafsi. Ni kutoe hofu kuhusiana na ubora na uimara, iko vizuri kabisa. Nadhani si mara ya kwanza kwa nyie kuiona au kuitumia. Kwa hiyo tunaomba mwendelezo ukawe hivyo siku zote.
Akizungumza kwa niaba ya walimu wa shule ya sekondari Tukuyu, Mwalimu Riziki amemshukuru mbunge wa viti maalum Sophia Mwakagenda kwa kufika shuleni hapo na kukabidhi taulo za kike ambazo ni muhimu kwa kila mtoto wa kike, huku akiomba watu wengine kuwasaidia katika mahitaji mbalimbali kwa ajili ya wanafunzi.
Kiukweli leo tumefurahi sana kupata wageni. Ndugu yetu, mama yetu Sophia Mwakagenda amekuja kututembelea, lakini amekuja rasmi kwa ajili ya kuongea na watoto wetu wa kike. Tunashukuru sana sana kwa elimu ambayo ameitoa kwa watoto wa kike, lakini ametuletea pia zawadi ambazo ni taulo za kike. Kwa hiyo watoto wetu wamefurahi sana kupata hiyo zawadi kwa sababu itawasaidia sana kwa kuwa wanapata wakati mgumu sana wanapofika katika siku zao hizo.
Niko mbele yenu kama mwanafunzi mwenzenu kutoa shukrani ya dhati kwa ambao wametusaidia na kutuona sisi kama wasichana kuna kitu fulani tunapitia, kingine kinaweza kutufanya tusifikie malengo yetu, lakini wametuona kwa jicho lingine, wamekuja kutusaidia. Tunasema asante sana na Mungu azidi kuwabariki, azidi kuwaongezea pale mlipopungukiwa. Pia tunasema asante kwa kuwa sisi ni wasichana ambao tunahitaji tufikie eneo fulani ambalo tumepanga sisi wenyewe malengo yetu fulani. Basi kwa hiki kidogo ambacho tunakabidhiwa, tunasema asante sana, tunashukuru sana. Asante.